Wewe na kujali cheo chako na nafasi yako na uhai wako. Njoni tufe tukiwa tumekumbatiana. Njoni kama ni kufa tufe tukiwa tumekumbatiana kama Watanzania, kama watu wa familia moja. Mungu akukosea kutuweka kwenye nchi yenye maziwa, yenye bahari, yenye mito, yenye madini, yenye ardhi, yenye rutuba. Na wasire kwa upendo wa Mungu Baba. Nimeongea katika klipu iliyopita, nimesema tusihitaji msaada, hakuna cha bure duniani, vya bure huondoa akili. Nimesema na ninawasihi kwa neno la Mungu. Najua inaweza ikawa pengine ni kama kumeamsha namna za kutofautiana na kubishana. Njooni turudi, njooni tuzungumze, njooni tupangane, njooni tuelewane, njooni. Ni kweli, ni kweli, pengine kuna maneno hata mawili matatu mnaweza mkawa mnabishana. Kuna watu wanaita wachumi, kuna watu wanaita wachumi. Hawa ndo moja ya viumbe ambao tuwaweke mbali kabisa. Maana ya kuwa mchumi ni kuwa na uwezo wa kujilisha na kukopesha ama kutoa misaada. Uchumi huu mwingine ni uchumi uchwara, yaani hawa toa kabisa, wafuta kabisa hawa. Hatuna kitu kinachoitwa mchumi. Maana ya uchumi ni kuwa mchumi, kuwa na elimu. Tumia rasilimali zilizopo kujitosheleza na kusaidia wengine. Tuna bahari, tuna mito, tuna mbuga za wanyama, tuna madini, tuna ardhi, tuna mimea, tuna hali ya hewa, yani tuna kila kitu. Unajiita mchumi, umeshindwa kuvifanya hivi vizae. Unajiita mchumi au wachumi uchwara chanao, ushauri wao lazima mambo yaende mpaka tukope au yani hao wangeshikwa tia ndani wote wanaoitwa mchumi wa profesa sio wachumi wote tia ndani hawa. Wanasema hata mataifa makubwa yanakopa. Kwani sisi tuliumbwa kwa sura ya mataifa makubwa? Kwani sisi kuishi mpaka tuone mataifa makubwa yanafanya nini? Hatujui, vingine ni propaganda. Zingine unaita wanakopa ni hela zao wenyewe wameweka huko, wanazipitishia huko, wanasema wamekopa. Lakini sisi hatuna tatizo la kukopa, hata mikopo ya bure, zero interest, yani ambayo haina nyongeza yoyote, hata tulipe baada ya miaka 80. Ninawaonya kwa jina la Mungu, nawaonya kwa sauti ya Mungu, nawaonya kwa sauti yenye iliyojaa upendo mwingi wa roho ya mwanadamu. Sisi tatizo letu haliko kwenye kukopa, haliko kwenye kupata msaada. Tatizo letu liko kwenye matumizi ya tulicho nacho. Ndio maana vichache tulivyo navyo havitoshi. Asiye mwaminifu kwa dogo hawezi kuwa mwaminifu kwa kubwa. Huwezi ukawa mwaminifu. Alimadamu sisi hatuna tatizo na mkopo wa aina gani tunapata. Sisi tuna tatizo na matumizi ya tunachokipata. Iwe tumekikusanya kwenye mitozo, iwe tumekikusanya kwa kuonea watu, iwe tumekikusanya kwa kukopa, kwa kupewa msaada. Ndio maana nasema hii tushika adabu, tuende kwenye utaratibu mzuri, tusikope, tusiombe msaada. Njoni tubanane kwenye vilivyopo. Hivi vilivyopo vinatosha, na tunaweza hata tusijenge hiyo SGR miaka 20, unaweza kujenga ndani ya mwaka mmoja. Sisi tuna tatizo kwenye matumizi. Tuna tatizo kwenye matumizi, ninawaambia mpaka kesho, tuna tatizo kwenye matumizi. Njoo tuanzie za ndani. Mbona Magufuli nyingi alikuwa anapotaka kukopa ajenge hiki wanamnyima, naanzia za ndani, anaendelea, wanakuja kujiunga mbele ya safari. Na kwa sehemu kubwa hata hii mnayoanza kumsema alikopa sana, mimi niseme huyu hayupo. Unayesema alikopa sana, itakiwa useme akiwepo, itakiwa umbishie akiwepo, itakiwa umbishie akiwepo. Alipokuwa anasema tunatumia fedha ndani, sisi matajiri. Mimi nakumbuka jambo moja na anakumbusha tena na tena ya kuwa Magufuli ndiye aliyenunua ndege keshi na akina Zitto Kabwe ndio waliolalamika, anawezaje kununua ndege keshi, kitu ambacho hakipo ulimwenguni?
Sisi tunafahamu mlikuwa mnakiri kwamba ananunua vitu keshi, anafanya vitu bila mkopo. Sasa alikopa sana, alikopa sana. Mi niseme tufuata aliyokuwa anasema wakati yupo, alikuwa anatumia pesa za ndani, lakini kata kama Magufuli alikopa, kile kilikuwa kidume. Jamaa alikuwa na uwezo wa kusimamia fedha ya aina yoyote, na ndio maana spidi ya maendeleo ilikuwa kubwa. Nyi haya mnayosema sijui kuna vitu vinaendelea, kuna vitu vinaendelea, sawa, sijui huko vinakoendelea. Si naona tu kuna migari palipokuwa naendelea, mara imepaki, mara hakuna hiki kimesimama, mara hiki, unaona tu watu wamerelax sasa hivi, wamerelax. Huo ndio ukweli. Maofisini wamerelax kwa sababu hakuna anayeogopa juu. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Hakuna anayemwogopa juu anaweza kuwachukulia hatua. Sasa hivi hata watu kutingana maofisini, watu kutoa taarifa za kuonewa, atoe kwa nani? Atoe ili iweje? Hali ilivyo kwa sasa ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, mjue tu ni mbaya, mjue tu ni mbaya. Sasa hivi tunajiishia tu, najua atakayetaka kukufanya lolote atakufanya, kwa sababu utashtaki kwa nani? Utaongea kwa nani ambaye anaweza akajali akaumia maumivu ulionayo. Sasa kwenye eneo la fedha ndio hivyo, ndio maana nilisikia pale Wizara ya Fedha ifika mara akawa anagawana zile issue zilikokwenda hazijulikani, hazijulikani, ilichukuliwa hatua gani haijulikani, mwizi gani, mhalifu gani utakayemficha. Kwa nini sitolewe hata hesabu ya zile fedha? Ulikuwa ni uongo, waziri wa fedha pale waziri mkuu alifanya ni uongo. Kwa nini tusiwe na taarifa? Wizi gani ambao unamalizwa kimya kimya, hatuna taarifa yoyote. Kuna bomba la mafuta lilikuwa pale, yanaibiwa mafuta pale, aliibua Amos Makalla, lilikokwenda halijulikani. Tutakuwaje na uhakika wa hizi fedha zinatumikaje?